You know, Tanzania and Awilo is a big love story. I've been there for the first time in 1999, the second time in 2001. From that time to now, it's also like 20 years ago. And when I've been here, I'm here for a movie. Normally, I come in Tanzania for the movie shooting. But you see, when I am here, since I'm here, I receive some solicitation about the collaboration. You see, you do remember I come to do a collaboration with our brother, Harmonize, and my sister, they contact me too for a song, about a song. And when they told me the song talk about Tanzania. I don't want to say, it's not a love song, because many collaboration is just for dance, to song, to sing about a love, bing, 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 dun, dun, dun. But that one was for Tanzania. I say, this is a good opportunity for me too, to show how much I love Tanzania. It's like a back, you know. It's like a love a back. I give back the love of Tanzania people they give, they have for Awilo. And also, some things, if I'm going to remind you, maybe I don't know, some of you have not same, don't born on the, when I come here the first time, 20 years ago, I've been in Mbeya. And in Mbeya, I remember, they give me a land, big land. They offer me a land, and they told me to plant a tree. And that tree, we saw them the tree, Awilo. We give the tree and the name Awilo. And I don't know if that tree now is tall like 10 meters. Now my dream is to go back to Mbeya just to see. You know, when I talk about all that, you know, by myself, I say, no, those people love me. I love them too, you know. And I said, for that song, that one is an opportunity for me to sing Tanzania, you know, to honor Tanzania people and to honor the country I love, I love, I love, I have much love for.
Dhamira ya kuita or to have a press conference ya leo ni vitu viwili. Cha kwanza ni kutambulisha rasmi lebo ya C Shirima Entertainment. Lebo ya C Shirima Entertainment ndio hii hapa. It's a new label and I am in it pamoja na ndugu yangu Bexy. Bexy ni msanii ambaye ametoa ngoma yake juzi juzi inaitwa Avocado, wimbo wake wa kwanza, ila amepata support ya kutosha kwa kupitia C Shirima. So generally C Shirima ni label ambao inahusika kwa kukuza na kupromote vipaji vya vijana, na sio tu mziki. Kuna acting, wanaoigiza pia wanakaribishwa sana, boxing, sports, modeling, vitu vingi na online TV as well. So ni kitu ambacho kinaanza, lakini naamini mtasikiliza zaidi au mtapata kujua zaidi wakati tunaendelea na kazi zetu. Lakini cha msingi C Shirima ndo wamewezesha na kunipa nafasi hii ya kufanya kazi na msanii mkubwa sana legendary wa Afrika Mr. Awilo Longomba, na nashukuru sana kwa nafasi kupitia my label na my management. Tumezindua wimbo wetu wa Tanzania ambao ni lengo la pili ya this press. Na wimbo huu tuliamua mimi na my management, tuliona ni vizuri kusupport utalii wa Tanzania kwa sababu Tanzania imejaa na vivutio vingi sana. We talk about Mount Kilimanjaro, the highest mountain in Africa, na mlima pekee ambao Afrika unapata ice, barafu. We have Tanzanite, dini pekee ambao ipo Tanzania tu katika dunia nzima. Tuna Serengeti ambao ina the largest animal kingdom in the world na ina uwezo wa kukua hata seventh, the one among the seven wonder of the world, yani maajabu ya saba ya dunia inaweza kukua hivyo kwa sababu this is big things. Tukaona kwamba Tanzania ina uwezo sana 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 kwenye utalii, na utalii ni one among the greatest income ya Tanzania, na ni vizuri kama msanii, kama kampuni ya C Shirima kusupport nchi yetu, kusupport kazi ya wananchi wetu katika mziki au katika vipaji vyetu. So that's why we decided to sing wimbo wa Tanzania, na tunamshukuru Mungu, tunamshukuru sana Awilo pia kwa kukubali wito huu, na alipenda sana idea. Actually, lengo ya Awilo kuja hapa Tanzania alituambia ni kwa ajili tu ya kushoot movie yake ya Life to Regret, lakini tulivyomwambia idea yetu ya wimbo wa Tanzania alipenda sana kwa sababu ye mwenyewe anapenda Tanzania, na hiyo ndio ilimvutia zaidi kushirikiana na sisi kufanya project hii kubwa ya Tanzania. So kwa kifupi naweza kasema lengo lingine la kufanya Tanzania, wimbo wa Tanzania, ni ku also inspire other artists na kuinspire pia serikali ya Tanzania kwa wasanii kama sisi ambao ndo tunaanza au ndo tunaendelea na muziki nani na safari yetu ya muziki, tupate support katika vitu kama hivi. Wasanii wengine wapate mwamko au wapate inspiration kufanya project kama hizi za Tanzania, project hizi za kukuza au kuitangaza nchi yetu kwa namna tofauti. Tuna sio tu utalii, lakini kuna vitu vingi sana Tanzania tunavyo ambavyo tunaweza ku promote as artists. So yeah, that's it. Nahisi Mr. Awilo akifika ataelezea kwa.